Mashabiki wa Simba, inabidi ifike time mashabiki wa Simba wakae na viongozi wa Simba wajiulize huu mwenendo wa hii timu yao inapokwenda ni mwenendo ambao ni sahihi ama ni mwenendo ambao utaenda mwisho wa siku kuiumiza timu kwa ujumla. Tunafahamu ya kwamba Simba alikuwa akishiriki katika Mapinduzi Cup na aliweza kufanikiwa kuingia hadi nusu fainali ambako alikutana na Azam Football Club. Lakini unaona kwamba still Simba ina wachezaji wazuri sana katika timu ambazo zimeweza kufanya sajili nzuri sana katika dirisha kubwa, basi moja ya timu hizo ni Simba Sports Club. Cha ajabu sasa, japokuwa wamefanya usajili mkubwa sana na usajili mzuri wa wachezaji wakubwa kabisa, lakini bado Simba ina matatizo makubwa sana. Bado Simba haina muunganiko katika timu, bado Simba haitengenezi nafasi, bado Simba inakosa ushindi, bado Simba inacheza vibaya. Hapa kwa muda mfupi tu ambao umekwenda hapa katikati, Simba imeweza kubadilisha makocha almost watatu. Yaani mpaka sasa hivi tunaongea huyu ni kocha watatu. Lakini sasa japokuwa Simba imeweza kubadilisha makocha haya yote, lakini bado tatizo liko pale pale kwa Simba, kutokutumia nafasi, kutokushinda na kutokucheza mpira mzuri. At least kipindi kile ambacho Fadlu Davids alivyokuwepo kidogo kwa timu inaonekana inacheza vizuri, lakini since Fadlu Davids ameondoka pale Simba Sports Club, Simba imekuwa ikicheza vibaya sana. Yaani Simba imekuwa sio ile Simba ambayo watu wanaifahamu. Japokuwa tunafahamu kipindi cha Fadlu Davids pia kulikuwa na mapungufu ndani ya timu ambayo wana Simba walitegemea baada ya sajili za dirisha kubwa, yale mapungufu yangeweza kupungua kwa ujio wa hao wachezaji wapya ambao wamewasajili. Lakini mpaka sasa ukiangalia kikosi cha Simba kina wachezaji wenye thamani kubwa na wachezaji wazuri, wachezaji wenye profile kubwa katika ligi zetu hapa Afrika. Lakini bado Simba inashindwa kupata matokeo, bado Simba inafanya vibaya, bado Simba inashindwa kuwa na performance inayovutia. So tuingie kwenye mechi overall, tunaweza tukaangalia kwamba katika mechi ambayo Simba amecheza na Azam ya nusu fainali ya Mapinduzi Cup, unaweza kuona kwamba kuanzia dakika ya kwanza ya kipindi cha kwanza Azam aliweza kudominate mechi nzima. Aliweza kuwatawala Simba kwa kutumia mid block. Alianza kukabia kuanzia katikati ya uwanja, na kuna muda Azam walikuwa wanafanya pressing yao kuanzia juu kabisa kwa mabeki pale, na Simba alikuwa anapata wakati mgumu sana kwa yeye kutoka na mpira nyuma kupeleka mbele ili kuweza kufanya mashambulizi. At least kulikuwa na mchezaji mmoja ambaye ni Kante ndo alikuwa anasaidia kidogo kupiga zile penetration pass au tunaziita line break passes ambazo zilikuwa zinasaidia kidogo kuvunja ile mistari ya viungo na kupeleka pasi mbele. Lakini shida inakuja sasa, hata mpira unapofika mbele, watu ambao wanaopata mpira ambao ni viungo washambuliaji nao walikuwa wanashindwa kufanya kitu cha maana baada ya kupata mipira. Ukiangalia hapo mwanzo walikuwa na struggle katika kupeleka tu mpira kuvuka pale katikati kufika kwa washambuliaji ilikuwa ni mtihani. Lakini pia hata mpira ulikuwa ukifika kwa viungo washambuliaji still bado unaona Simba inapata tabu sana kutengeneza nafasi. Ukiangalia Simba ina viungo wazuri sana washambuliaji kama kina Elie Mpanzu, Neo Maema, Jean Charles Ahoua na wengine kibao tu. Lakini katika hiyo mechi walikuwa wamecheza Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu na Neo Maema ndio ambao walianza. Lakini bado Simba ilikuwa ina struggle, ina struggle, ina struggle vibaya sana kutengeneza nafasi. So japokuwa mchezaji wao mmoja aliweza kurahisisha wao kupata kusogea mbele, lakini bado Simba utumiaji wa nafasi na utengenezaji wa nafasi ulikuwa ni finyu sana, na mwisho wa siku wakajikuta kwamba kutokana na pressing, kutokana na Azam kuwa bora na kuwashambulia zaidi, wakajikuta wanaruhusu goli ambalo hilo goli ndio lilisalia kuwa goli hilo hilo mpaka mwisho wa mechi kuisha. So kitu gani ambacho hapa tunakiona? Tunaona kabisa kwamba huyu kocha mpya wa Simba Sports Club ana kazi kubwa sana ya kufanya. Ana kazi kubwa sana ya kurudisha fitness kwanza wachezaji. Kwa ujumla ukiangalia wachezaji wenyewe ambao wako pale na mfumo ambao waliutumia kuja nao katika haya mashindano, ulikuwa unaona kabisa hawa wachezaji walikotoka huko walipo, sidhani kama walikuwa wanafuata zile ratiba zao za mazoezi. Wachezaji wengi walikuwa wamefika wakiwa hawako fit, yani wamekuja kama vile wametokea si mahotelini si wapi ambako walikuwa hawafanyi mazoezi kabisa, wanaingia katika uwanja wa mazoezi wameanza kucheza. Mtu kama Elie Mpanzu kuna muda unafika umuoni kabisa. Neo Maema ndo mama yangu, hamna kazi. Yani Neo Maema katika wachezaji ambao Simba Mimi sijawahi kumwelewa na sijajua kwa nini mpaka sasa hivi Simba bado wanamwacha kuwepo pale akati ni hapa sasa hivi tayari tunafahamu kwamba dirisha dogo limeshafunguliwa. Ni Neo Maema. Mimi nahisi Neo Maema ni mchezaji ambaye anatakiwa kidogo apishe mtu mwingine aingie katika nafasi yake pale Simba. At least wamtoe hata kwa mkopo, wampeleke timu nyingine kwanza, apate tu muda wa kucheza ili aweze kuwa sawa sawa. So twende katika sababu ambazo mimi nahisi zilizopelekea Simba kupoteza katika nusu fainali hii ya Mapinduzi Cup. Sababu ya kwanza, kutokuwa na mpango sahihi na kuyachukulia mashindano labda tuseme poa. Ndio kitu ambacho mimi nimekiona kwa Simba kilichopelekea wao kupoteza. Kivipi? Mapinduzi Cup tunafahamu kwamba timu nyingi za bara huwa haichukulii kwa ukubwa sana, na huo ndio ukweli ambao itabidi tu tuongee. Timu za visiwani huwaga zinakuja complete na zinakuwa ziko imara na kwa kutumia wachezaji wao wote. Mara nyingi Mapinduzi Cup kwa timu kama Yanga, Simba, Azam huwaga wanaitumia ile kwa ajili ya kuangalia wachezaji wao wapya wanaotaka kuwasajili na kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakaboresha kikosi chao. So mara nyingi waga hawaichukulii serious mpaka pale zile hatua zinavyozidi kuwa wanavyozidi kusogea katika hatua za mbele zaidi, ndio kidogo unaona wanachukulia serious kidogo ile mashindano. Lakini ukiachana na hivyo, huwa kuchukulia ile mashindano serious inakuwa kwao sio kitu cha maana sana, na ndio maana unakuta timu kama Simba na Yanga zikishatoka mwanzoni huwa hazijilaumu. Lakini sasa inapotokea hizi timu kubwa zimevuka at least kwenda hatua ya robo finali na nusu finali, ndio kidogo zinaweza kupata wake up call. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wanakuwa wameenda na wachezaji wachache. Kuna wachezaji labda wako bado bara au wako mapumzikoni, then kila wanavyozidi kusogea kwenye hatua ndio wale wachezaji wanafika. So tuangalie katika kama mfano katika timu ya Simba kuna wachezaji walifika siku mbili before mechi ya nusu finali. So unaona kabisa ni kutokuwa na userious na mashindano husika. Ukiangalia Simba hiyo hiyo ndio Simba ambayo inadaiwa na mashabiki wake kwamba ina misimu almost minne kwenda mitano haina kombe, haijachukua NBC, haijachukua FA, hata ngao ya jamii sasa hivi imekuwa tena nayo ni mtihani kwa Simba kuchukua, na mashabiki wao wengi wamekuwa wakitamani at least ipate chochote ili waweze kufurahi. Yaani mashabiki wamekuwa wanatamani wapate chochote ili waweze kufurahi, lakini Simba pia haiwapi furaha mashabiki wake. Na mwisho wa siku ndo kama hivyo, kila siku mashabiki wa Simba wamekuwa ni watu wa kulalamika tu, hawaelewi shida iko wapi, wana wachezaji wazuri, performance ni mbovu. Sababu nyingine ambayo mimi nimeiona pia ni kwa wachezaji. Sifahamu kwa nini wachezaji wengi wa Simba ambao wamesajiliwa, unakuta kuna wachezaji wazuri tu wamesajiliwa, lakini wanapofika Simba wanakuwa wanabadilika. Unaweza kukuta umemchukua mchezaji mkali, mfano unaweza tukasema Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ambaye tulikuwa tukimfahamu msimu uliopita sio Elie Mpanzu huyu ambaye tumemuona since msimu huu umeanza. Ni watu wawili tofauti. Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ambaye tulikuwa tunamfahamu msimu uliopita alivyokuwa na kiwasha, magoli mengi, kimpa free kicks moja kwa moja imeingia ndani. Sasa hivi ni tofauti, especially katika hii mechi ambayo amecheza na Azam Sports Club. Jean Charles Ahoua unamuona kipindi kile anawekewa mpira wa kutenga ili apige foul ambayo imefanyika pale, lakini still ikija kwenye vitu vingine humuoni ile participation yake. So kwa pamoja tunaweza tukasema kwamba wachezaji wa Simba wamekuwa hawajitoi katika timu yao, wamekuwa hawana machungu na timu yao. Sasa hatufahamu bado tatizo ni ile ile kwa viongozi kwamba hawapi motisha wachezaji au kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya timu inasababisha wachezaji wakose motisha na waone kwamba basi tunacheza tu, imradi tunacheza, lakini huoni wachezaji wakijitoa. Mfano mzuri ni kwamba ukiangalia kuna timu zingine tofauti na Simba, mfano labda Singida, unaona jinsi gani wachezaji wao wanavyojitoa 100% katika timu yao, wanafanya kile ambacho kinawezekana ili timu yao iweze kupata matokeo, lakini hicho huwezi ukakiona kwa wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba wamekuwa very sloppy, yani wamekuwa wepesi sana, yani wakimisi wachezaji wachache. Maana hapa tukiongelea hapa timu nyingi zimekosa wachezaji, especially hizi Azam, Simba na Yanga. Wachezaji wao wengi tunafahamu hapo AFCON, lakini kwao ikitokea kwamba wamemisi mchezaji inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Na wachezaji ambao wamemisi ni wachache tu, ni striker, beki na winga mmoja ambaye ni Kibu Dennis pamoja na kipa ambaye pia hachezi huko AFCON. Lakini mwisho wa siku unaweza ukaona kwamba Simba Kuwa kwamba kutokuwa na first 11 yao pia nayo imekuwa ni mtihani. Lakini tunaweza tukaangalia mle ndani wana wachezaji wazuri sana, wamefanya usajili mzuri sana, lakini wachezaji wenyewe wamekuwa ni moja ya sababu ya Simba kupoteza mechi nyingi sana. So unaweza kuona kwamba wachezaji nao hawajitoi 100%. Na sababu nyingine ambayo mimi nimeiona ya mwisho ni kwamba viongozi wa Simba hawatilii msisitizo kwa wachezaji wao, hawawapi msisitizo kwamba wanabidi wapiganie timu yao. Huoni ile jitihada kama inayofanyika Yanga kwa Engineer Hersi na makamu wake wa rais. Huoni Engineer Hersi yupo kila sehemu. Engineer Hersi timu itakapokuwepo na yeye yupo. Tunaweza kuona hata kama timu itasafiri kokote kule, kama ana nafasi atakuwepo, na most of the time katika michezo yote ambayo itafanyika ya ligi, FA, kokote, kama atamisi mechi chache sana, lakini anahakikisha kila mechi muhimu na yeye anakuwepo. So unaweza ukaona viongozi wa Simba uwepo wao kutokuwepo katika nyakati muhimu za timu zinapofanya performance, yani zinapokwenda kushiriki katika michezo mbalimbali, ni moja ya chanzo ambacho kinasababisha Simba pia kufanya vibaya, kwa sababu kama wewe ni kiongozi ambaye unahusika na timu husika na unakuwepo pale kwa ajili ya kuona ni jinsi gani timu yako inacheza na ina perform vipi, na kama kweli utakuwa mkali pale ambapo unaona timu yako haifanyi vizuri na kwenda kuwapa motisha wachezaji kwamba hichi kitu fulani hakitakiwi, inabidi tukaze ili tuweze kwenda mbele, then kama huo uwepo haupo kwa kiongozi wote, then inamaanisha hakuna kitu ambacho wachezaji wanaweza wakakuofa, kwa sababu wanajua hata kama wakipoteza hakuna mtu ambaye anaweza akawa face. Zaidi zaidi wataambiwa tu bwana, mmecheza leo vibaya, kesho kutakuwa na kikao. So wanapewa muda mrefu. Lakini tunaweza tukaona kwa mfano mzuri wa Engineer Hersi, huwa anaingia hadi dressing room, anaenda anawaambia jamani, hivi sivyo, tujitahidi tukaze tuweze kumove kwenda mbele, na kweli mambo yanatokea. So hatujajua changamoto mpaka sasa ya Simba, maana sometimes wanaongea mambo yao ya ndani na kuna muda pia waongei mambo yao ya ndani, lakini hichi kitu ambacho kinaendelea ndani ya Simba sio kitu ambacho chenye afya. So Simba wenyewe kama wenyewe inabidi wakae chini, na mimi naamini kama ni watu kweli wanaohitaji kuwa na mabadiliko, naamini kupitia haya mashindano yameweza kuonyesha mapungufu yao ambao wanatakiwa waende wakayarekebishe na warudi kuwa pamoja na waweke mipango yao sawa sasa, ili waweze kumsaidia kocha wao kutoa maelekezo mazuri na kutoa matokeo chanya katika timu hii ya Simba. So haya ndo maoni yangu kuhusiana na mechi ya Simba ambao wamecheza pamoja na Azam katika nusu fainali ya Mapinduzi Cup. Until next time. Ila kabla haujaondoka usisahau kusubscribe kwanza, na pia tuandikie hapo chini kwenye comments ni kitu gani ambacho wewe unahisi au ni sababu gani ambayo unaona timu ya Simba Sports Club inapelekea kuwa na hali kama hii. Yaani sababu gani ambayo inapelekea timu ya Simba kuwa na hali hii ambayo wanaipitia kipindi hichi, kwamba wana wachezaji wazuri, wana kila kitu, wana facilities, wana kila kitu, tofauti na timu zingine ndogo ndogo kama Singida na timu zingine ambazo ziko, lakini Simba haipati matokeo chanya. So tuandikie hapo kwenye comments ni kitu gani ambacho kinamfelisha mnyama Simba. Till next time, bye bye.